Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. E bwana, maisha ni hadithi, maisha ni safari, na kubwa zaidi hapa nalolizungumzia ni kuhusiana na Mheshimiwa Deputy President Rigathi Gachagua, Riggy G, pamoja na rafiki yake Muchangi. Hao ndio watu nataka niwazungumzia hapa katika maisha. Waliagana na rafiki yake Muchangi 18 years ago back. Now, who is Riggy G now and who is Muchangi now? That 18 years walipokuwa pamoja, walipokutana, wakaagana, Riggy G akasema kila tutakapokuwa tunakutana nitakuwa nakupa shilingi 1,000. For what? Ni kipi Muchangi alimfanyia? Ama ni urafiki gani waliokuwa nao mpaka kila atakapokutana anampa shilingi 1,000? Nataka kwanza tutazame video hii hapa ya Riggy G na Muchangi jinsi ilivyo.
Since I was elected member of parliament, and these men are good men of the PCEA Church. Kuja tu. Mundu waku ni uyu? Urenda guthie? Eh? Reke ndimunengere. Anasema ni mpange mapema, kuna pahali anaenda. Ni sawa? Ni sawa. Wachana, ni rafiki yangu anaitwa Muchangi. Unajua tuliagana na huyu Muchangi, tuliagana na yeye 18 years ago. Tukionana ninampatia 1,000. Sasa ameniambia amengoja kutoka saa 4 na kuna pahali anataka kwenda. Ameshindwa kungojea. Na ni sawa, si ni sawa? Ithe mundu wa Ngai tikwiyaria. Tondu ukiuma thaa 4 na thaa 11 ri, ndĩragĩethereire mũno. Huyu jamaa tukishikana na yeye.
Okay, baada ya kutazama video hii hapo ya Riggy G na Muchangi, Muchangi ameona mimi nina mambo yangu ya kufanya, sina haja ya kusubiri na kusikiliza hotuba zako, uzungumze haya, uzungumze haya. Wewe uliniambia kila nikikutana na wewe unanipatia shilingi 1,000. Na wakamfuata Riggy G. Riggy G akamwambia mwache huyo. Wengine walimuona Muchangi ni mwehu, mjinga, mwenda wazimu, anataka kwenda kumsumbua mheshimiwa. Lakini Riggy G alimuona ni rafiki yake, ni mtu ambaye ana umuhimu kwake, na kuwaambia mwache huyo, mwache huyo, ni rafiki yangu, anaitwa Muchangi. Kuna watu ambao pale walikuwa hawamjui maybe, lakini yeye anamjua kwamba ni Muchangi.
Anasema ni mpange mapema, kuna pahali anaenda.
Tuliagana na yeye 18 years ago, na kila tutakapokuwa tunakutana nitakuwa nampatia shilingi 1,000.
Ni sawa? Ni sawa. Wachana, ni rafiki yangu anaitwa Muchangi.
Riggy G alikuwa na maisha gani wakati amekutana na Muchangi, ama wakati wakiwa marafiki na Muchangi ambao walipaka wakaagana kwamba nitakuwa nakupatia shilingi 1,000?
Unajua tuliagana na huyu Muchangi, tuliagana na yeye 18 years ago. Tukionana patia 1,000. Sasa ameniambia amengoja kutoka saa 4 na kuna pahali anataka kwenda.
Muchangi pia alikuwa na maisha gani wakati ameachana ama ameagana na Riggy G kwamba atakuwa anapatiwa shilingi 1,000?
Ameshindwa kungojea. Na ni sawa, si ni sawa? Ithe mundu wa Ngai tikwiyaria.
That is a question in your life.
Tondu ukiuma thaa 4 na thaa 11 ri, ndĩragĩethereire mũno.
Wherever you are, wherever you go, remember your back. Yule uliyomwacha nyuma alikuwa beshte yako sana.
Huyu jamaa tukishikana na yeye.
Unajua sisi tunakuwa tuna maisha yale kwamba nikitravel nikaenda nikasucceed, nikirudi nataka tu ndugu zangu wanione, marafiki wanione kwamba nimesucceed. But je, unawakumbuka wale uliowaacha wana maisha gani? Je, unadhani pia Riggy G hiyo 1,000 inamsaidia nini Muchangi? Kwa nini asitumie hata kiasi kadhaa akasema Muchangi, sikupatii hii pesa kila tutakapokutana, bali nitakuwekea hiyo pesa niseme na kufanyia kitu fulani. Sijui Muchangi ni mzima ama Muchangi kidogo zimesheka. Kama ni mzima, basi kitu alichotakiwa kufanyiwa ni hicho, kama ni business ama ni kwa sababu naamini kabisa mheshimiwa ana uwezo wa kufanya hayo yote. Mimi sina mengi, jina langu Jack Special kutokea Special 4u TV. Be simple, be social. Asante sana kwa kunisikiliza. Usiache kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Jina langu nalotumia kwenye mitandao ya kijamii ni jackspecial_1 ama Special 4u TV. 4 as number, U as letter.